Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Kunayo taarifa ambayo nataka nikuletee kuhusiana na nyoka mkubwa aina ya chatu ambaye alivamia duka huko Australia na kuleta hali ya sintofahamu. Karibu ili tuweze kuongozana katika kufahamu kwa undani kisa hiki cha kusisimua. Duka la kuuza vyakula liligeuka kuwa hali ya mshike mshike huko Australia wakati mmiliki wa duka hilo alipoona nyoka mkubwa aina ya chatu aliyetoka kwenye rafu ya duka hilo. Helaini Ayat mwenye umri wa miaka 25 alikuwa katika duka lake huko Sydney siku ya Jumatatu wakati nyoka huyo asiye na sumu mwenye urefu wa mita 3 alipojitokeza. Duka hilo kubwa liko pembezoni mwa mji wa viunga vya kaskazini magharibi. Lakini kuona nyoka kwenye rafu yenye viungo sicho kile Bi Arati alichokitarajia. Kwa bahati nzuri kwa pande zote mbili, Bi Arati ni mwokoaji wa wanyamapori na ana ufahamu mzuri wa nyoka huyo. Nikimnukuu hapa anasema, niligeuza kichwa changu tu na tayari alikuwa karibu sentimita 20 kutoka usoni mwangu, akaniangalia tu kwa jicho baya moja kwa moja, nami nikachukua hatua ya kukimbia, aliliambia shirika la habari la BBC. Alifanya uamuzi mara mbili mbili, lakini alibaki kuwa mtulivu. Hakuna mtu mwingine aliyekuwa karibu, lakini inasadikika nyota huyo ni moja kati ya nyoka hatari zaidi duniani kwa uwezo alionao wa kumkamata mwanadamu na kumvunjavunja mifupa kwa kujiviringisha katika mwili wake, na kisha ana uwezo wa kummeza mwanadamu au mnyama wa aina yoyote. Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Kwa habari zingine, tafadhali tufuatilie kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Big Star Online TV. Utazamapo video hii, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata notification zaidi. Siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.